Nafsi yake ifanikiwe.
Hii tumepatikana.
Achia nafsi yake ifanikiwe.
Mtoto huyu, mtoto huyu jamani, mtoto huyu leo, mtoto huyu leo.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Leo huyu mtoto, huyu mtoto.
Kafanyeje?
Tumemtafuta muda mrefu jamani.
Ehe, kwa hiyo kawaje?
Huyu mtoto huyu, huyu mtoto, huyu mtoto.
Ehe. Kafanyeje? Shida yenu ni nini kwenye maisha yake?
Tumemtafuta.
Michael, come.
Mkombozi, mkombozi wa familia.
Mkombozi mfanyeje? The mic is just one.
Mtoto, huyu mtoto tumemtafuta kumuua huyu mtoto, huyu mtoto huyu tunamtafuta.
The mic is just one. Can you go and pick up the mic there? Toa.
Anajifanya na kelele, eti anamtafuta Mungu, eti Mungu yule Mungu wa kweli, Mungu wa Musa, yule Mungu yule aliyeandikwa kwenye vitabu vya Torati. Mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu, huyu mtoto huyu, huyu mtoto tutakuwa tumemkosa.
Yes. Your boy.
Anajifanya anaambia watu habari za Mungu. Huyu mtoto huyu anajifanya anaambia watu habari za Mungu huyu.
Bring her.
Livyojinga, livyoona linazidi kwa mbali, kapiga simu huku liombewe. Lijinga kabisa hili, lijinga, anakwambia lijinga hili litoto. Ndio maana limefika leo, lipumbavu.
Ishindwa pesa nishakuambia
Oh, we mtoto wewe.
na ulinipromise something. Yes, the money is. The breakthrough in all that you wrote there in the book. In Jesus' mighty name. Wake up kwenye tumbo lake. Yes, yeah.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Asante.
Jina lako tafadhali ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Flora Magema, natokea Mbezi kwa Msuguri.
Yalikuwa ni matamanio ya watu wengi sana siku ya leo iweze kufika. Hatimaye Jehovah Word amekupa neema ya kuweza kuhudhuria katika ibada hii ya mtu mmoja mmoja kukutana na mtumishi wa Mungu. Hebu tueleze shauku ya moyo wako ilikuwa ni nini na ni kitu gani ambacho hasa umeweza kupokea siku ya leo mara baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya siku ya leo. Ilikuwa ni shauku ya muda mrefu kwa sababu kabla ya prophet hajatangaza nilikuwa nishaanza kuomba, yani nipate utaratibu wa kukutana na prophet kwa vile ambavyo nilikuwa napitia na nimefika mwisho, yani nimechoka, nahitaji kumwambia mtu anisaidie. Kwa hiyo alipokuja kutangaza kwangu mimi ilikuwa ni furaha sana kwa sababu alikuwa ameshajibu kiu ya moyo wangu. Kwa hiyo na siku ya leo imekuwa ni njema, nilifurahi sana kwa sababu yani nilikuwa nimefika mwisho. Unajua unapopitia kwenye changamoto na huwezi kumwambia mwanadamu kila kitu, na mimi jinsi nilivyo huwa sina sharing na mtu yoyote. Naamini katika kushare na Mungu na kujitia moyo mwenyewe, na Roho Mtakatifu amekuwa akiniwezesha katika hayo. Lakini sasa kwa hii situation nilikuwa nimefika, ilikuwa imefika mwisho, yani nilikuwa nahitaji mtu wa kumwambia. Kwa hiyo toka ilipoanza wiki ya Jumatatu, yani nilikuwa namuomba Mungu, yani nilikuwa naanza kuhesabu siku, bado siku ngapi? Bado siku ngapi? Na haikuwa pia rahisi kwa upande wangu kwa sababu nimeanza kupokea mashambulizi toka siku ya Jumatatu. Jumapili tumetoka ibadani, na kawaida kutoka ibadani siku ya Jumapili unarudi nyumbani una furaha, ile wiki inaanza vizuri, lakini hii ya safari ilikuwa tofauti. Ilipoanza siku ya Jumatatu nikaanza kupata mashambulizi. Yaani nikaamka kichwa kinaniuma, moyo unauma, mwili hautaki kufanya kitu chochote. Nikajua ni kawaida, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikajua hili ni shambulizi hili. Kwa hiyo nikawa natumia brochure ile, naomba. Maana hata kuomba mwenyewe ilishindikana, hata kusoma neno ilishindikana, hata kusoma brochure yenyewe ilishindikana. Kwa hiyo nikawa nachukua tu brochure ile, yaani naambia Mungu, najua nikikusoma kuna nguvu inayobadilisha. Hata ninapokushika hivi najua iko nguvu inayoweza kuniponya, naomba uniponye kupitia brochure. Kwa hiyo nikaweka ile brochure kichwani, nimelala. Jumanne hali ikawa ngumu tena zaidi, nimeamka hali ikawa inaendelea vile vile.
Kufika mida ya saa 10 hali ikawa mbaya, nikawa siwezi chochote, yani nikaona kabisa hapa ndo mwisho. Nikapiga simu haraka huku, nikampata mtumishi mmoja akaniambia yuko mazingira sio sahihi, ataniunganisha, akaniunganisha na namba ya mtumishi mwingine. Nilipompigia akaa naye ana shughuli kidogo anamfanyia, alinaona kwa anafanya huduma. Kwa hiyo nikaongea kwa sauti ya msisitizo sana, nikamwambia naomba unipigie ukimaliza, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo baada ya kweli ya dakika 45 alipomaliza akanipigia, nikamueleza, akaniambia naomba nikuombee. Alivyoanza kuniombea nikaanza kuishiwa nguvu, na nilivyoona naishiwa nguvu nikalala chini haraka. Na nikaona anavyokazana kukomandi ile hali niachie, vitu vikawa vinafanya nini? Vinatoka kwenye moyo, kwenye kichwa, nikaona vinafanya nini? Vinaachia. Kwa alipomaliza amen, nikakuta nimepata nini? Relief. Na ndio maana unaniona hata leo niko hapa, kwa sababu Jumanne ile haikuwa rahisi kuivuka pasipo maombi, haikuwa kazi rahisi. Kwa na siku ya jana nimeshinda vizuri, ndo nikajua kwamba haikuwa kazi rahisi mimi jana kufika. Kwa hiyo Jehova Wede amehusika kwa kiasi kikubwa sana mimi kuiona siku ya leo. Kwa hiyo namshukuru sana.
Amina, asante sana. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga amekuwa akisikia sauti ya Mungu ndipo anatoa maelekezo. Kama ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa dada, yalikuwa ni maombi yake ya muda mrefu aweze kupata nafasi hii ya kukutana na mtumishi wa Mungu. Na Mungu neno amekuwa mwaminifu, ameachilia kibali hiki na ameweza kupata majibu ya kile ambacho kilikuwa kinausonga moyo wake. Hongera sana dada kwa namna ambavyo Mungu neno amekuhudumia siku ya leo kupitia mtumishi wake. Tunza kile ambacho Mungu amesema na wewe, maana huo ni ushuhuda wako wa kesho.
Amen, amen.
Una neno gani la kumwambia mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa kipindi hiki?
Kwa kweli mimi napenda kuambia kwamba yuko Mungu, kuna miungu lakini yuko Mungu wa kweli. Na sisi tuliomba kwa mfano wake tunamhitaji Mungu wa kweli. Sipigi debe wala sifanyi chochote, sio kwenye kampeni ya aina yoyote, lakini mahali hapa ni sahihi. Mahali hapa ni sahihi kwa kuja, yani ni sahihi. Na ndio maana mimi mtu anaponiambia nina shida hii, yani cha kwanza huwa najua kuna Mungu sehemu ambayo inamwabudu anajibu. Kwa hiyo huwa nafanya kumuunganisha na kumleta aidha kwa kupiga simu au kumleta mahali hapa. Kwa hiyo watu wasidoubt, mtu asiwe na mashaka hata kama amepelekwa kwenye madhabahu nyingi sana, lakini this one is different, yani ni tofauti kabisa kabisa na kitu. Na unapokuja hapa, kitu ambacho mimi nafurahi ni kwamba naanza kuelewa maana ya ule mstari andika Daudi kwamba nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, kwamba kumbe nyumbani kwa Bwana kuna amani, kuna uzima, kuna afya, kuna furaha. Kwa sababu kitu ambacho nimekiobserve since nakuja hapa, hata niwe na worries zangu, lakini ikishafika hapa siku ya Jumapili ninavyoondoka niko free. Yaani naondoka nikiwa na raha, nasahau vile vitu vyote ambavyo nimekutana nazo, changamoto ambazo nimekutana nazo. Yaani kuna nguvu inayotuwezesha kusonga mbele, haijalishi tunapita wapi. Kuna nguvu ambayo inamsababisha mtu hata kama amechoka, anaweza akatoka wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, atasikia kutiwa nguvu kutakao kumwezesha kufanya nini? Kusonga mbele. Kwa hiyo mahali hapa ni halisi.
Amen. Asante sana na Mungu akubariki sana. Amina. Asante.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.